Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine tena tumekuja kumtembelea Ustadh Salim ambao kwamba tuko hapa Kwale Buga. Bila shaka kwa wale ambao kwamba wanafuatilia video zetu wanajua ni kipi kilichotuleta hapa Kwale Buga. Si jambo lingine isipokuwa ni madrasa. Siku za vishogoni ilikuwa tunawapata watoto wanasoma chini ya mti na wakikumbana na changamoto tofauti tofauti. Miongoni mwake ni kuangukiwa na embe, na unaelewa mtoto wa miaka 4, 5 vipi ataumia embe likimwangukia, bali hatari zaidi hata nyoka anaweza kumwangukia. Lakini alhamdulillah wako hapa hapa ndani wanasoma na wanaketi chini katika mchanga huu, lakini bado hawajakata tamaa. Maadamu walipotoka ni mbali na wanapoenda ni karibu, wanaendelea kuhitajia usaidizi wetu ili tuweze kukamilisha hili jengo. Allah tabaraka wa taala anampenda yule ambao kwamba akifanya jambo lake hasa la dini na ibada analifanya kimahiri, kiustadi na yualikamilisha kikamilifu vizuri kabisa. Kwa maana hiyo, alhamdulillah, nimekuja tena kumtembelea ustadh na kumletea ile amana ambayo kwamba tumeweza kupata ili apate kuendelea kulingana na ile pesa ambayo kwamba amepata pale ambapo kwamba amefikia aendeleze. Na bado mtatuia radhi, tutaendelea kuhitajia tena usaidizi wenu. Tunataka mara nyingine tukija hapa tuone alhamdulillah feni, tuone watoto wameketi sehemu nzuri, si juu ya mchanga, ni juu ya kibaraza, tena juu ya busati, wamemakinika vizuri. Watoto hapa wanaposoma wanasoma Qur'ani na Sunna, kiujumla wanasoma dini. Wallahi nakwambia wewe uliochangia chochote ulichojaliwa, hii ni sadaqatun jaria yako, utaiona faida yake hapa hapa duniani, na bila shaka ukiingia kaburini ndio utaona faida maradufu. Naomba nimkabidhi ustadhi amana hii ambayo kwamba nimeweza kutumiwa. Amana hii ni shilingi 75,000. Namkabidhi yeye ili aweze kutoa neno la shukrani. Karibu ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Wallahi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mipango yake ndiyo ametujalia kuweza kufika pale tulipofika. Siku za nyuma, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Muhammad, alikuja akakuta tuko katika hali ambayo ni ya kusikitisha na ni mambo ambayo yeye mwenyewe alishuhudia kama mlivyoona katika video ambazo zimepita, hata nyoka kuangukia watoto. Lakini kwa juhudi zenu na michango yenu tumeweza kupiga hatua pale tulipofika, na kidogo kidogo chombo hujaa. Sasa sisi tumefanya bidii na hatukukata tamaa, tukajua tuna ndugu zetu, hatuwezi tukateseka na tukanyamaza. Ni lazima tueleze kilio chetu, na alhamdulillah twashukuru kila tunaposema huwa tunasikika na tunasaidika. Kile ambacho tumekipata leo twasema si kichache, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikitia taufik ndio tutapata kile kingi zaidi. Kweli ambako tunakwenda ni karibu kuliko kule ambako tumetoka. Ilikuwa hatuna hata foundation ya jiwe moja, lakini sasa hivi tuna madarasa mawili, kisha darasa moja tumeweza kuliezeka, bado moja, na hili tunalisomea hapa ndani pia kama mlivyoona liko na michanga chini, lakini pia ni afadhali kwa sababu mwanzo ilikuwa ni chini ya mti kwenye majani, leo ni chini ya bati kwenye mchanga. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa jaza zenu na tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu atuwekee katika hasanati zetu, na kila ambaye amechangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwekee katika sadakatul jaria yake ili iweze kufaa siku ya Kiyama na ianze manufaa yale kuyaona katika dunia hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie sote, atuhifadhi na atupe na njia vile vile za kuweza kudumu katika masala haya ya tadris na kuwachunga watoto wetu ili wawe watoto wema ambao watakuja kuombea wazazi wao baada ya kuondokea katika ulimwengu huu. Mwisho kabisa namshukuru sana tena sana Ustadh Muhammad Bahero. Mwenyezi Mungu amjalizie katika hasanati zake, katika shughuli zake za da'wa, na vile vile Mwenyezi Mungu amzidishie uaminifu kwa watu na watu wazidi kumwamini, na iwe ni sababu ya sote kuingia peponi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu wafadhili na wahisani, wallahi hatujui tutasema nini ili tuhisi kwamba kweli tumewashukuru kikamilifu hadi mumekinai. Tunajua shukrani yoyote tutakaopeana itawakinaisha, lakini sisi hatuwezi kukinai kwa shukrani yoyote tutakaowapatia. Na maadamu mmefanya jambo hili kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hakuna ambaye kwamba anaweza kuwalipa hadi mkinai isipokuwa yule mliofanya kwa ajili yake jambo hili. Tujibidisheni kwa kila njia, tutoe zaidi na zaidi, ili tukija mara nyingine tuone alhamdulillahi, madrasa hii imepigwa rangi, inapendeza, imeandikwa maandishi ya Kiarabu na aya na hadithi, na iwe moja kwa moja mtu akiona ajue ni madrasa. Saizi mtu akiona yaweza dhania ni holi, yaweza dhania ni nyumba kawaida, nyumba ya mtu kuishi, bado haijabainika kwamba hili jengo ni madrasa. Nikusudia ya kuwa tuendelee kusaidia vile tutakavyoweza ili tuweze kukamilisha jengo hili itakiwavyo. Pamoja na kuwa hapa tulipofikia bila shaka pana afadhali kushinda pale wanafunzi walipokuwa mwanzo chini ya mwembe na wakibadilisha class kulingana na vile jua linavyobadilika, bali mara nyingine hawana class kulingana na mvua ikinyesha. Kwa hiyo tunawashukuru sana tena sana tena sana. Napenda kumkumbusha Ustadh Salim na kumwambia hiyo 75,000, 50,000 imetoka kwa ndugu yetu Ali, Allah muhifadhi na mbariki zaidi, na 20,000 imetoka kwa mama zetu ambao kwamba wako Sweden. Wako mbali, hawatujui, hatuwajui, lakini maadamu sote tunamwamini Mungu mmoja ambaye kwamba anatujua sisi sote na sisi tunamjua yeye, hiyo imepelekea wao kuweza kuchangia. Na mama wa Sweden si mara kwanza kuchangia hili, na pia ndugu yetu Ali si mara kwanza kuchangia haya. Tunasema ya kuwa watu kama hawa yafaa tuwaige na tushindane na wao katika khairi ya kujenga akhira yetu na kujenga maisha yetu ya baadaye tutakapoondoka duniani. Na pia 5,000 iliyobakia ni baadhi ya watu wameweza kuchangia kidogo kidogo, pamoja na kuwa hawana, lakini wamesema maadamu ni khairi tutachangia vile Mungu alivyotujalia. Ndio leo tumeweza kupata 75,000. Kwa hiyo wewe usichoke, wala wewe usidharau kile kichache Mungu alichowezesha wewe kuchangia. Changia, Allah atakulipa kwa nia yako ilivyokuwa, na Allah atakulipa kwa bidii yako uliyokuwa nayo. Mwisho kabisa nasema ya kuwa sote tunaoshirikiana kwa hili jambo, na muomba Allah tabaraka wa taala atubariki na wabariki nyinyi zaidi. Na najua hamshirikiani na mimi kwa haya tu, kwa mengi tu, bali pia wewe ambao kwamba unatumia muda wako na wakati wako kutizama hii video mwanzo hadi tamati, huo pia ni ushirikiano mkubwa sana ambao kwamba unatupa. Kikubwa ninachokisema ni kuwa ikiwa hauwezi kuchangia lolote, basi mawili usikose kuchangia. Tuombee dua Allah tufanyie wepesi tukamilishe jengo hili, na pia jitahidi kushirikiana na sisi kwa kusambaza ujumbe huu kwa wengi, kwani wale ambao kwamba utakuwa ni sababu wewe waweze kuchangia, utapata ujira wako kana kwamba wewe umechangia. Namwomba Allah tabaraka wa taala atusahalishie kila zito na atuhifadhi na kila shari na kila wenye shari, na wafurahishe nyinyi wafadhili na familia zenu hapa duniani na kesho akhera. Awamiminie utulivu wa moyo na furaha na maelewano, na kama vile mko pamoja hapa duniani, Allah wajalie muwe pamoja akhirani peponi, na mkiwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla haja kuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya bank. Kumbuka, amali pendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.